Mo.
Nyinyi nani aliwaambia mle lile papai? Aliwaruhusu nani? Naona mnataka nipande kichwani. Si ndio hivyo? Na huyu mwenzenu yuko wapi?
Hatujui mkuu.
Atajua nani kati mlikuwa na nyinyi? Sinauliza. Sasa kwa upumbavu wenu mliofanya, adhabu yenu mkalime lile shamba la mahindi mpaka liishe. Tena sasa hivi. Nesi nimeeleweka. Sina huruma na mtu hapa.
Oe. Hiki kitu cha wapi hiki?
Kitu cha Arusha.
Au sio?
Yeah, ukiona.
Ah, sijawahi kuona kama hiki kabisa naona.
Nini sasa?
Alafu kuna kitu kinanichanganya sana kichwa changu, yanafuata sielewi yani. Mbona mdogo Castro atembelei maskani mwanangu? Kijiwe kimepoa sana mwanangu bila yeye saizi. Inakuwaje amepatwa na nini kwanza?
Wadogo wa siku hizi wajifanya hawajatulia. Mara yote kwa kafuma mwanamke wa mtu. Tunakuwa kama huyo hapo hivi. Siku ile mimi mahindi. Mimi sikula kunishika nyashi mimi.
Dogo, mbona yumba? Wewe ulianza wewe kunipiga nyashi. Na leo unaleta etikeli kwa masela. Wewe unachukulia mimi nachekesha, si hivyo? Poa, kwa makini bwana.
Poa. Sikia. Anachosema mwamba hapa sahihi kabisa. Yodo ujanja anaonekana kweli kapotea. Ametekwa, katembea na demu wa mtu, katekwa. Unajua siku hizi left group kama zote mwanangu, au mwenyewe hautambui yani hilo. Inawezekana kweli mwanangu atembeaje na demu wa mtu mwanangu eh? Si afadhali hata ya mimi mwanangu nimepita na chizi au sio? Kajitokeza nimemwona anazubazuba nimepita naye. Watu walikuwa kibao wameingilia pale mwanangu. Unaona bwana? Bila kuingilia pale yule alikuwa atoboi, alikuwa atoki. Si unanipata vizuri? Oa mimi nimepita naye mwanangu, watu shazi ndio wamekuja pale wameharibu kila kitu mwanangu.
Umeua mjomba.
Oa bila hivyo mwanangu.
Oa yani hapo mimi nakukubali. Ujue ndo mwanangu sana.
Au sio?
Yaani sasa hivi kamata chizi butu afu tunapita.
Nakubali hapo.
Oa hatutoi hela hapo.
Au unasemaje mwanangu? Sema nini mwanangu?
Oa.
Hamna tena kitu kingine hapo.
Kitu upataje wewe nini?
Ulishaisha. Hebu kwanza kachukua.
Nikanunue mwenyewe.
Inawezekana mimi nikae hivi hivi bwana hapo. Wewe janja. Nenda kwanza kachukue kwanza kaongeze kwanza hapo. Si unapapata hapo kwa mama huyo?
Ah, napapata hapo. Wa hela yote?
Chukua yote. Pige mpaka tuleo leo.
Maimbo.
Ndio mkuu.
Mbona mmoja kati nikupa watatu?
Huyu alikuwa hajamaliza kazi yake ya shamba. Na baada ya kumaliza kazi ya shamba nikaona bwana nimrudishe. Wale wawili waliobaki nitakuletea usiku.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa mkuu.
Maji.
Hapa kuna maji. Utakaa na kiu cha maji mpaka ufe. Kwa sababu kilichokuponza wewe ni mdomo.
Kijazi, mimi nimefika kwa lengo la kuomba msamaha. Kijazi, naomba utusamehe sana. Na mpaka kufikia hapa mke wangu anapitia hali ngumu sana. Mimi nilikuwa nakuomba Kijazi, msamehe na utusamehe sisi pia. Maana inafikia sehemu mpaka naumia yani. Mateso anayapitia. Kwa please, nahitaji msamaha wako.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza kaenda.
Kijazi, nakuomba tena.
Hivi kuna jambo jingine au ni hilo tu?
Ni hilo tu, lakini
naomba nielewe kwa makini. Ulichokiongea nimekisikia. Ukutoa msamaha ni mimi na kutoa msamaha ni mimi.
Sikia nikwambie kitu Kijazi. Inaonekana sisi tunavyohangaika, tunavyokunyenyekea, unahisi kwamba tunakuogopa sana, si ndio hivyo? Labda nikwambie tu kitu Kijazi. Sisi hatukuogopi. Hivi Kijazi, wewe umetoka kwenye tumbo la mwanamke kweli? Kwa nini una roho mbaya hivyo? Kwa nini una roho ya kinyama hivi? Sikiliza. Unatusumbua sana kwenye hiki kijiji wewe. Na labda tu nikwambie kitu chochote. Yaani sisi, mimi sikuogopi na isitoshe mke wangu atakuwa kwenye hali salama tu. Na wewe utajuta. Utajuta nakwambia kijana.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi?
Vyovyote vile.
Ushindana na mimi wewe?
Sikia nikwambie kitu Kijazi. Sio kwamba nakutisha, bali nakwambia ukweli.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawaida.
Salama tu kwema.
Kwema.
Habari za siku mbili tatu.
Tangu umeadimika.
Nipo, sio unajua harakati nini umeingilia huku umetokea huku mambo kibao yani.
Da, kweli?
Eh.
Hivi ndugu yangu, vipi kuhusu yule dada yako?
Dada kwa asilimia chache kidogo, niseme namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kumpambania. Mpaka sasa tupo naye pale nyumbani. Lakini kuhusu swala la kusema kupona kabisa, bado ndo tunaendelea kuhangaikia hili swala. Lakini naamini kuhusu swala hili tutahangaikia na litakaa sawa kabisa.
Na vipi kuhusu shemeji yako? Maana sasa hivi shemeji yako ndefu haonekani mtaani hapa. Naye vipi?
Bwana ndefu akawa kama changamoto. Yaani niseme tu tangu nifike mimi hapa, sawa? Tunahangaika na hili swala la mke wake. Yaani hayupo nyumbani. Yaani mpaka leo ninavyoongea hivi, labda mimi nilivyotoka yeye ndo arudi. Hayupo kabisa, hajarudi. Hasa kinachoniumiza akili, hata tuseme tu wanaume sisi ni wapambanaji, labda akatoka katika kupambana kwenye madili yake na vitu kama hivyo, basi angetoa taarifa nyumbani ili kila mtu akae kwa uhuru, lakini sio kama vile kwa utokaji wake, yani utokaji ambao kila mtu unampa changamoto, na kingine kaacha na matatizo nyumbani. Sawa? Na hata angesema katoka akaenda kujitafutia, angetoa taarifa, watu tungejua. Hajatoa taarifa. Na mara mwisho yule mdogo wake ananiambia kwamba alienda kwa Kijazi. Mpaka leo tumeenda kwa Kijazi tu hatujamuona kabisa.
Kweli ni tatizo. Vipi ulijaribu kwenda hata kwa mwenyekiti kuripoti kwa kupotea kwake?
Swala la kwenda kiserikali hilo ndio swala ambalo tulifikiria na tulifanyia mchakato huu. Kwa hiyo hacha tuende na huko tukafuatilie kidogo. Kama tutapata majibu mazuri ya kuturidhisha hivyo, kwa sababu ni mtu mzima bwana. Afu hiyo nikapotea ni changamoto. Labda tu Twende huko kwa watu ambao wenye mkono mrefu wa kiserikali waweze kutusaidia pia.
Bwana, mimi hata niseme kitu kimoja. Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kwenye hii dunia sasa hivi matatizo yamekuwa moja kati ya changamoto ya maisha yetu. Leo linaweza likawa kwako, kesho linaweza likawa kwangu.
Sawa.
Kwenye hili ndugu yangu mimi nikupe pole sana.
Asante sana.
Na kama kutakuwa na sehemu yoyote ya kuhitaji labda msaada wangu, wewe nijuze tu ndugu yangu, tutasaidiana wala usijali.
Basi sawa sawa.
Sawa bwana, mimi ngoja nifike nyumbani. Dogo.
Ah, unafika hivi?
Eh bwana.
Basi hamna noma ndugu yangu.
Baridi.
Tuko pamoja kaka.
Haina noma.
Ah, sawa.
Nichibieni ila nipo hai, na nikitoka chaja wasabai, na msilie na mimi mnaniumiza amini mi sina kosa.
Mwenyekiti, mimi nimekuja. Na kuja kwangu hapa na matatizo. Na mpaka nimetoka huko kuja hapa, nimeamini kabisa kwamba wewe mwenyekiti unaweza ukanisaidia. Bwana mwenyekiti, mimi nilikuwa nakaa na kaka yangu. Na mpaka leo hii ni mama kuja kwako inaelekea wiki sijamuona au hajaja pale nyumbani. Na hii inanipa mashaka sana kwa sababu pale nyumbani ameniacha na shemeji yangu ambaye ni mgonjwa. Na ndo hicho kilichonipelekea mimi kutoka huko kuja kwako kuhitaji msaada wako kama mwenyekiti. Utanisaidiaje ili niweze kumpata tu kaka yangu?
Aisee. Kwani kuna ugomvi wote ambao ulitokea pale nyumbani au labda mara ya mwisho aliaga alikuwa anasema anaenda wapi?
Kuhusu ugomvi, ugomvi hamna kabisa nyumbani pale. Lakini mara ya mwisho kaka anatoka pale nyumbani aliniambia anaenda kwa Kijazi.
Jambo hili limekuwa zito kidogo. Kwa sababu mtu mzima hawezi kupotea. Lakini labda nikutoe tu hofu kwa sababu limefika kwangu na mimi ndo mwenyekiti wa serikali. Basi nitalifuatilia. Hatua ya kwanza nitaanza kwenda kwa Kijazi. Nimwangalie pale, kama atakuwepo itakuwa inshallah utakuwa umempata ndugu yako. Lakini kama tutamkosa basi itabidi tufanye njia nyingine tuweze kumpata. Hata ikiwezekana niende hata polisi nikatoe taarifa ili aweze kutafutwa kisheria. Lakini kutoe hofu tu, hawezi akapatwa na jambo lolote baya.
Sawa, nashukuru. Na ndio maana nilitoka huko nikaja kwako nikategemea kwamba msaada nitaupata. Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe mwenyekiti, na ile jambo saizi lipo kwako. Kwa hiyo naomba unisaidie. Nashukuru.
Lakini nitafanya namna yoyote, jitihada zozote ili tuweze kumpata ndugu yako.
Basi mimi nitashukuru sana mwenyekiti.
Basi sawa, wewe nenda, afu mimi nitalifuatilia, nitakupa majibu.
Basi nikuache mwenyekiti.
Ayo, ondoa shaka, limefika sehemu yenyewe.
Asante sana.
Haya.
Lakini nakutegemea mwenyekiti.
Usijali.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Haya, asante.
Mimi naenda.
Haya, asante sana.
Asante.
Vijana wangu, natumaini niliwapa kazi, lakini ile kazi mpaka leo naona haiko sawa. Kuna shida?
Hamna shida mkuu. Hakuna shida yoyote.
Kama kuna shida mbona mkamilishi?
Mimi labda nikutoe hofu katika hilo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mara ya kwanza ilikuwa ni jambo ambalo lilinifanya nisitekeleze ile kazi kwa sababu nilitoka. Lakini kwa sasa hivi ondoa shaka kabisa. Hawezi kutusumbua, ni mtoto mdogo sana yule.
Sasa sikiliza. Safari hii utaambatana na huyu moja kwa moja. Naomba mumfuatilie huyo kijana, maana naona sasa hivi aisha kuwa paswa kichwa hapa kijijini. Hakikisha mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, mpaka jambo lieleweke. Sawa?
Ndio mkuu.
Sawa mkuu.
Na wewe nakutegemea sana. Japokuwa akili yako sometimes inakuwa sio. Ila kwenye kazi naomba uwe makini.
Sawa mkuu.
Mwende mkaifanye kazi.
Sawa.
Kijijini?
Nipo. Naona naelekea kwa Shanti sasa.
Hujaacha tu vituko vyako. Haya, umejuaje?
Kwa sasa najua nusu ya matatizo yako. Ila kuna swala dogo tu natamani nilijue na hilo, ili nijue wapi naweza nikaanza kukusaidia.
Swala gani?
Kuna matatizo gani kati ya wewe na Kijazi?
Hamna kitu.
Sawa. Ila kwa sasa nilipenda uondoe masiala na uache matani yetu yote watu tunataniana na uniambie ukweli. Maana hata huko unakoelekea kama utaendelea kuwa muongo hautaweza kupata msaada. Na kingine tu, kama utakuwa umeshindwa kuniambia ukweli au unaona haina haja, basi nikutakia wakati mwema.
Matwanje, mimi kweli Kijazi ananidai.
Sawa. Sasa nataka nijue mlikopeshanaje yani?
Na hata nikikwambia naomba asijue mtu. Maana hata mume wangu akijua nitaacha mchana kweupe. Na bado naipenda ndoa yangu. Halo. Za huko. Si wazima ila sio wazima sana. Maana mwanao jana amelala na uma usiku hatujalala kabisa yani. Yaani usiku mzima ni kutapika tu. Asijajua sasa nini kinamsumbua maana mpaka saa hizi si unajua umetuacha bila hela huko. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano nitumie hela nimpeleke hospitali. Ndio, yani hapa yenyewe napoongea mpaka saa hizi ni bado amelala. Yani laiti kama ungekuwepo usiku, na sisi tungempeleka hospitali. Haya sawa. Sasa usichelewe sana mume wangu. Haya sawa.
Salama tu.
Mzima?
Mimi ni mzima tu, Mungu anajali.
Sasa pana mzigo wako ule ulioniomba ule. Hela hii nimepatia shida sana. Nimempigia simu mume wangu, nimemdanganya mtoto anaumwa, kanitumia hii hela. Ndio nakugea wewe. Sasa nakugea hela hii. Alafu nikukute na vyako vya ovyo.
Kwanza asante sana. Cha pili, kwa sababu nilizokuwa na shida niliyokuwa nayo, ila nahisi itanisaidia sana.
Ah, sawa, mimi yangu ndo hayo tu.
Au wengine achana nao tu, wewe jiamini, mimi nakupenda wewe tu.
Hata mimi nakupenda mume wangu.
Usijali. Kweli?
Nichibieni ila nipo hai, na nikitoka chaja sabai la msilie na mimi mnaniumiza amini. Mi sina kosa na wanadamu na wala kosa silifahamu. Mimbele giza naomba mwanga uje unitetee. Mi sina kosa na wanadamu na wala kosa sifahamu. Mbele ni giza naomba mwanga.
Asante, kwema.
Kwema.
Mbona kwenye hali kama hivi vipi?
Yaani hapa mimi nenda zangu mara moja kutembea nimerudi hapa nimekuta kalala hapo. Yaani anatetemeka kama unavyoona.
Kwa umeshampa dawa hata kidogo?
Yaani hajapata dawa aina yoyote.
Sasa una tiba naye gani mtoto kwenye hali kama hii?
Yaani hapa mimi nipo tu hapo. Yaani sina hata shilingi 10 kusema nampeleka hospitali.
Na babake yuko wapi?
Babake ameenda kwenye mizunguko yake na hata hivyo nampigia simu hapatikani.
Sasa mtoto kwenye hali kama hii na hata shilingi 10 ndani unataka utamsaidiaje mtoto kwenye hali kama hii?
Yaani ndio maana nimekaa naye hapa sijui hata naanzia hapa. Maana hata nikienda hospitali sitopokelewa.
Sasa sikiliza. Mimi nitakusaidia. Nitakuazimisha hela yangu. Sawa?
Mimi nitashukuru babangu.
Ila ukumbuke kunirudishia pesa yangu.
Sawa, sijali.
Basi sawa, wewe jiandae, acha mimi na nyuma kachukua hela kusudi wewe uende hospitali.
Asante.
Habari za siku?
Safi tu, mzima.
Mzima tu. Kwema utokako?
Kwema, sijui wewe.
Ah, mimi nashukuru Mungu ni salama tu. Sasa mamangu, vipi kuhusu pesa? Unaona kimya mpaka leo?
Kweli nakumbuka kama unanidai. Ila nilikuwa naomba niachie siku mbili tu. Nitakuwa nimekurudishia hela yako yote.
Bite. Tambua pesa ya muda mrefu sana. Afu kila siku kesho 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 kesho. Pesa yangu na shida nayo mimi.
Mimi nalijua hili babangu, naomba tu nivumilie. Na kuahidi.
Labda nikupe jambo moja. Kama utojali lakini.
Sawa.
Najua kuipata pesa kwa sasa hivi ni ngumu. Ila kuna kitu nataka nikurahisishie. Kama utojali.
Kipi?
Ah, mimi sina kudai. Naweza kukupeleka kwa sasa hivi siyaona. Basi unaonaje tukimalizana?
Unavyosema kumalizana hapa sijakuelewa.
Bite, wewe ni mtu mzima. Ninapozungumzia kumalizana wewe inabidi utambue.
Ndio nifafanulie vizuri.
Basi ngoja nisizunguke sana. Bite, wewe ni mtoto wa kike. Sawa eh? Na mimi ni mwanaume. Sawa? Hebu acha utoto basi. Yaani inamaanisha kwamba tumalizane tu hata kimapenzi tu, tumalizane kwenye deni.
Hivi unajua kama nilikuwa nakuheshimu sana. Na sikutegemea hata siku moja kama utaongea upuuzi kama huu. Hivi hujui kama mimi ni mke wa mtu? Nitoke hapa naenda kuishi na wewe kwa ajili ya hiki kijela chako au?
Unasemaje? Pesa unaidharau sasa ili kusaidia wakati una shida. Na mimi nimekupa option nzuri tu na unaikataa. Sasa basi, nataka pesa yangu sasa hivi unipe.
Mimi sijategemea kama mtu mzima kama wewe mwenye akili zako timamu utaongea upumbavu kama huu. Yaani leo ndo nimegundua kama wewe hauna akili kichwani. Yaani leo ndo nimegundua kama wewe hauna akili. Hivi unajielewa kweli? Kwanza kabla hujaongea neno lako ulishalifikiria kichwani mwako?
Nataka pesa yangu.
Pesa yako utaipata kama una uvumilivu. Kama unataka mapenzi, baba mshika mawili huwa yote anampokonyoka. Mapenzi upati, pesa upati, na hauna cha kunifanya. Na ndo naondoka.
Kumbe huyu binti anifahamu. Sasa pesa yangu nitapata kwa design yoyote ile. Bite, umenidhulumu pesa yangu na mimi nakudhulumu mwanao.
Sawa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Sitomwambia mtu. Lakini kuna muda huwa tunaumizwa na vitu ambavyo hatujavitegemea.
Nichilieni ila nipo hai, na nikitoka chaja sabai la msilie na mimi mnaniumiza amini mi sina kosa na wanadamu na wala kosa silifahamu. Mbele giza naomba mwanga uje unitetee.